Taasisi zote kwa maana ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kama ambavyo tumeweka vipaumbele vya kusaidia na kuhudumia wananchi, tuweke na kipaumbele cha kupambana na rushwa katika maeneo yetu. Na katika hili tutoe ushirikiano wa kutosha kwa taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Pale tunapoona kuna dalili za rushwa, tutoe taarifa. Pale tunapojiridhisha kwamba kuna mtu katoa ama kapokea, tutoe taarifa. Na tunapohitajika kwa ajili ya ushahidi, tusaidie ushahidi upatikane ili hawa watoaji na wapokeaji waweze kudhibitiwa. Kama tutapiga maneno tu kama ngojera na hatushiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana, itakuwa haina maana yoyote. Kwa mkoa wa Iringa, naomba mapambano ya kuzuia na kupambana na rushwa yanayofanywa na TAKUKURU katika mkoa wetu yaende sambamba na yaungwe mkono na mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali ili vita hii tuipigane na iwe na mafanikio makubwa. Tukifanikiwa kupambana na rushwa, tutakuwa na viongozi wazuri, tutakuwa na miradi bora, tutakuwa na huduma za viwango, kwa sababu hakuna rushwa iliyopenyeza kuharibu viwango na ubora hayo yote ambayo tunayataka. Kwa naomba katika
Vizuri mkuu wetu wa mkoa hapa na mimi kama mkuu wa TAKUKURU pamoja na makamanda wenzangu wa wilaya ambao tuko nao hapa, tutahakikisha kushirikiana na asasi hizi nyinyi katika kutokomeza vitendo vya rushwa, sio tu katika kipindi hiki cha mpito tunapoelekea kwenye uchaguzi. Tutaangalia shughuli za miradi ya maendeleo kwa pamoja, namna gani ya kuimarisha makusanyo yetu katika maeneo na changamoto zile zote ambazo kwa pamoja, ili angalau Iringa yetu ionekane kwamba kweli tunazuia vitendo vya rushwa. Na sasa hivi taasisi yenu ndugu zangu imejielekeza sana katika kuzuia vitendo vya rushwa. Na mara nyingi katika kuzuia vitendo vya rushwa inataka swala zima la ushirikishwaji, ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tutashuka chini tushirikiane kwa pamoja, ni bora kuzuia kuliko kutibu. Kwa hiyo tujitahidi kwa pamoja, tutaangalia maeneo mbalimbali kwenye miradi ya maendeleo, ukusanyaji wa mapato, matumizi ya fedha za kwenye halmashauri. Tutahitaji sana msaada wenu ambao tutaweza kuweka. Sasa tukija kwenye nafasi yenu sasa, wajibu wenu kama nilivyoteja, ya kwanza nasema kushirikiana na taasisi za umma katika uzuiaji wa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Tuna wilaya zetu pale zipo, wale wote ambao mna program kwa kipindi hiki ambapo mpo kule, makamanda wapo. Kipindi hichi ambacho tupo, unajua unakutana na watu wako au watu wanachama au na nini, mtuite ili tuweze kutoa elimu hiyo. Lakini na nyinyi naomba hii agenda sasa hivi muibebe pale mtakapokutana na jamii kwa katika kutekeleza majukumu yenu, basi swala la wajiepushe na vitendo vya rushwa liwe muhimu sana katika agenda zenu.
Mkoa wa Iringa ina jumla ya mashirika yaliyopo kwenye Hansard zetu mpaka mwezi uliopita ni 299, na kati ya haya 185 yako active yanafanya kazi na 114 haya hayako active katika maana ya yanasubiri budget, hayajapata pia miradi ya kuitekeleza, na ziko sababu zingine nyingi zinazowafanya wasiwe active, wasiwe hai. Katika kipindi hiki tumefanikiwa kama NaCoNGO kwa mwaka 2024-25 NaCoNGO imeweza kutekeleza miradi yake kwa kusaidia afua mbalimbali, jumla ya bilioni 31 milioni 62 laki sita ndani ya mkoa wetu wa Iringa ni 237,910.
Ndugu washiriki, kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu, na kwa mwaka 2025 inasema tathmini ya mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa, kwa maana ya 2021 na 24 na 25, wadau tumeshiriki. Kauli mbiu hii inatuelekeza kutambua mchango wa mashirika katika miradi ya maendeleo katika mkoa na taifa kwa ujumla. Na kupitia kauli mbiu hii, kila mmoja wetu anapasa ajitathmini na kuona kama mchango wake katika jamii na taifa umefikia malengo yaliyokusudiwa, kwa sababu naamini wote tuna malengo, lakini lazima kwa maana ya sisi kama serikali, halmashauri, lakini na nyie wenzetu ambao ni jukwaa la NaCoNGO, lazima tujitathmini kwamba yale malengo tumeyafikia na ndio yale tuliyoyatarajia, kwa sababu mara nyingine tunapataga cases chache kwamba mtu anachokisema na kifanya unakuta kinafanyika vingine.
Tunafanya kongamano La mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali katika mkoa wetu, ambayo imekuwa ni desturi yetu kufanya kila mwaka mara moja, na huwa tunaandaliwa pamoja kwa ushirikiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na serikali ndani ya mkoa husika. Ni kongamano ambalo kweli tunajaribu kubadilishana uzoefu na vile vile tunajaribu kutathmini shughuli ambazo tumezifanya mwaka mzima ambazo zimechangia katika maendeleo ya mkoa wetu, maendeleo ya kijamii, ya kisiasa pamoja na kiuchumi katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu tunafanya reflection au mapitio kuona wapi tumefanya vizuri na wapi ambapo tunatakiwa kurekebisha. Kwa hiyo ni kongamano ambalo linachangia sana. Na vile vile tunapata elimu mbalimbali, kwa mfano tunapata elimu ya TRA pamoja na NSSF, na hasa katika mwaka wa uchaguzi 2025 wako TAKUKURU ambao wametupa maelezo mazuri sana namna kushiriki katika kupambana na rushwa katika suala hili la uchaguzi.
Kila mwaka tunakuwa na mkutano wa mashirika yasiyo ya kiserikali kuangalia mchango wa mashirika hayo katika maendeleo ya taifa. Siku ya leo tumepata elimu mbalimbali ikiwemo pia elimu ya mapambano ya rushwa tunapoelekea uchaguzi mkuu 2025. Katika mafunzo haya tumejifunza ni namna gani ambavyo taasisi za kiraia zina wajibu wa kusababisha kwamba kasi ya rushwa iweze kupotea kabisa, niseme kupambana na rushwa kwa ukubwa wake. Taasisi za kiraia zitashiriki na zimeendelea kufanya hivyo. Leo tumeongezewa maarifa. Tunashiriki kwenye midahalo mbalimbali kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka huu 2025 unakuwa ni uchaguzi wa haki, lakini wajumbe wasiangalie fedha, waangalie uwezo wa mtu. Uwezo wa mtu ndio umweke mtu madarakani. Kwa hiyo sisi kama asasi za kiraia kwa elimu hii tumejipanga kutoa elimu kwenye makusanyiko mbalimbali, kutoa elimu kwa vijana, kutoa elimu kwa mpiga kura, namna ambavyo rushwa inaweza ikamweka madarakani kiongozi ambaye si sahihi. Na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.